Mtazamaji, wanaharakati wa afya akili katika kaunti ya Nyeri wamewataka wanaume kuzungumza wanapopitia changamoto mbalimbali kufuatia kuongezeka kwa visa vya kujitoa uhai katika kaunti hiyo. Na wakizungumza wakati wa matembezi ya kilomita 10 mjini Nyeri kuadhimisha mwezi wa uhamasishaji kuhusu afya ya akili, wanaharakati hao walisema ripoti za kutoka Novemba mwaka 2024 zinaonyesha hali ya kutia wasiwasi, ambapo watu 101 walijitia kitanzi ndani ya kipindi cha miezi 3 pekee. Walisema wanaume wengi walioathirika ni wanaume wenye umri kati ya miaka 45 hadi 65, huku kundi jingine kubwa likiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 kuendelea. Eneo la Mukurweini likitajwa kuathirika hata zaidi. Wanaharakati hao walihusisha ongezeko hilo na kusambaa kwa pombe haramu na hata matumizi ya dawa za kulevya pamoja na shinikizo la kiuchumi.
So men are the most affected ones, and that is where I'm saying it is important to encourage our men to talk about it. It's okay for a man to cry. It is okay for a man not to be okay. It's okay for a man to share the issues that they are going through, because mental health in Nyeri is affecting more men, 90%.
If we don't create spaces for people to speak up, then again, a stressful situation in an office, if not attended to, if I can't speak about it, then becomes hyper stress and it becomes depression. So we start dealing with a mental illness when we could have actually dealt with a situation to reduce the incidences of non-communicable diseases.
There is help everywhere as far as somebody goes to look for that help. Unfortunately, so many people with have mental health issues, they don't realize themselves that they have it. But those people who live with these people, those people who stay around with these people, they are the one who realize it.